Inajulikana kwamba ni uwanja ambao una amani kiasi gani na historia ya nchi yetu inajulikana hivyo. Mashabiki wa Simba kama unafahamu wamewahi kupewa tuzo ya mashabiki bora wa CAF. Kwa hiyo kwa historia hiyo hata CAF watawashangaa kuona kwamba mashabiki wa Simba ndio wamefanya hiki kitu. Kwa hiyo tunawasihi wageni kwamba sisi nchi yetu ni amani, tunakubali hata wakati mwingine kufungwa. Tumeshafungwa hapa mechi kadhaa, lakini hatujawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba sisi huko tutakwenda kwa tahadhari kubwa, lakini tunaamini kwamba wachezaji watakuwa katika ulinzi na usalama wa kutosha. Asante sana. Umechelewa, utachukua huko.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani tu? Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani kwa upande wa Simba?
Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu kiufundi ukicheza na mtu ambaye yuko nyuma muda wote, ambaye ana nia tu ya kulinda ili labda apate point moja, huwa inakupa wakati mgumu kuifungua timu. Lakini tunawapongeza wachezaji kwamba waliamini mpaka filimbi ya mwisho ndio mpira huo umekwisha. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, washindani wetu hawakuwa hata na pointi moja. Tamaa yao ilikuwa ni kunyanyukia kwenye mechi hii, lakini Mungu ametudhihirisha kwamba leo alikuwa upande wetu na tumepata goli la ushindi katika dakika na sekunde ya mwisho kabisa ya mchezo.
Imani ni kubwa kiasi gani kwenda hatua inayofuata?
Imani ni kubwa, timu bado inacheza vizuri, ni makosa machache machache ambayo tukiendelea kwenye benchi la ufundi wakiyarekebisha, bado tuna imani kubwa ya kushinda mechi yetu ya hapa ndani, lakini pia hata huko nje hawa hawa naamini tukienda kucheza kwa nidhamu kubwa tuna uwezo wa kupata chochote kule kwao.
Alama tatu pengine mtachukua kwao.
Bila kama sita tu, lakini hata moja tunaweza tukachukua kutoka kwao.
Shukrani sana.
Asante sana.